Anaitwa nani?
Antonia Basili.
Antonia.
Ndio.
Ulikuwa hausikii kwa muda gani?
Tangia utoto wangu.
Tokea utoto.
Ndio.
Ulizaliwa hausikii kabisa?
Nilizaliwa sisikii, masikio yote yalikuwa yakitoa masaa.
Yalikuwa
Natoa usaha yote mawili.
yanatoa usaha.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi kusema ashike ambao unapouma, mimi kashika sikio naona kama kitu cha moto, najisikia kama nimefunguliwa.
Masikio yamefunguka.
Ndio.
Sasa hivi unasikia vizuri.
Nasikia, ndio.
Kwa nini makofi yako ni madogo?
Yes.
Yesu Kristo aliyefungua masikio, afungue na maisha yako yaliyofungwa na matatizo yasirudi
Yesu tena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Antonia Basili.
Antonia, sasa hivi unanisikia vizuri kabisa?
Najisikia vizuri ndio.
Changamoto ya masikio ilianzaje?
Mimi changamoto yangu inaeleza kwamba tangia utoto.
Utoto ulipozaliwa au ulivyokuwa tu mdogo?
Tangia nilivyozaliwa. Tangia udogo wangu yani mpaka naenda shule nilikuwa sisikii, yani kengele hata ikigongwa labda sisi tuko pacha. Kwa hiyo nikienda shule mwenzangu ndo ananiongoza. Kwa pale ninaweza nikasimama mstarini, yeye ndo ananigusa, ananionyesha ishara yani kama yule ambaye mtu haongei. Kwa hiyo mimi ndo naelewa kama watu wakitawanyika najua naenda nyumbani, tukitoka darasani nikiona mtu haendi njiani najua tuna muda wa mapumziko.
Sasa ulikuwa unasomaje kama ulikuwa huwezi kusikia?
Ni kusoma ilikuwa ndo changamoto, walimu nao walitoa msaada, nikashindikana, nikaacha hadi masomo yenyewe nikaanza.
Uliacha masomo kwa sababu ulikuwa huwezi kusikia.
Nilikuwa sisikii kwa sababu hata ninachoandika sisikii pale ubaoni. Sielewi mwalimu anasema nini. Yaani ni changamoto ilikuwa sisikii shuleni nikienda. Nilikuwa sisikii, yaani nikirudi nyumbani naweza mama akiongea naweza nikamsikia, lakini nikienda shuleni mpaka mtu anistue.
Kwa shule mpaka ushtuliwe, lakini nyumbani mama akisikia kuna muda unasikia.
Nyumbani nilikuwa nasikia lakini sio sana. Hiyo ndio changamoto ilikuwa inamsumbua sana mama. Shuleni nilikuwa sisikii kabisa.
Kwa hiyo hali hiyo ikaenda mpaka muda gani ikabadilika?
Yaani ikaenda mpaka ukubwa. Huo ukubwa mamangu alihangaika sana dawa za kienyeji, alihangaika mpaka vinyonga hivi vyote, aliambiwa aweke masikioni, aliambiwa mkia wake, sijui dawa, sijui makenge, sijui ile yakikauka mafuta yake yote alihangaikia nayo akashindikana.
Vinyonga, unaweka kinyonga masikioni. Na hospitali?
Mpaka sasa hivi. Hospitali tumekuja sana huku Dar. Tunakuja siku Morogoro, tunakuja na kuondoka.
Madaktari walikuwa wanasemaje?
Daktari alikuwa anasema hivyo hivyo, nao wasema ugonjwa masikio yangu labda waweke sijui mrija wavute ule usaha. Kwa sababu huko unanisumbua, muda mwingine unatoka usaha mpaka unaziba. Yaani usaha unatoka yani kwenye masikio.
Kwa hiyo masikio yalikuwa hayasikii yote mawili na usaha pia ilikuwa ni changamoto.
Yakianza kuuma anatoa usaha afu sisikii. Kwa mpaka sasa hivi nilikuwaga sisikiagi, mpaka hata nikiongea na ndugu zangu wananitaga binti kiziwi, mpaka sasa hivi nilikuwa sisikiagi. Lakini baada ya kuja nilikuwa nakujaga hapa lakini sijai kusikia hiyo papo kwa papo. Nilikuwa nashindwaga nauli, nilikuwa nasikizaga tu kwenye redio, lakini leo nikapata nauli.
Kwenye redio ulikuwa unaweza kusikia?
Kwenye redio nilikuwa naweza kusikia lakini nikiweka sauti kubwa. Mpaka majirani walikuwa wanasema, "Yaani wewe unatuwekea sauti kubwa mpaka huku kote tunasikia." Kwa mimi naona ni kawaida ila wao wanaona ni sauti kubwa sana.
Kwa hiyo ukiweka sauti kubwa sana kwenye redio ndio unasikia kidogo.
Ndio nasikia vizuri kale. Yaani nikiweka sauti ndogo, siwezi kusikia, na nikisikia simu ndogo, muda niweke phone niweke masikioni. Hapo ndo nitasikia kinachoongeleka. Lakini hivi kwa hivi, muda mpaka nibanie sikio, yani ile simu niweke hivi.
Kabla ya kuja ibadani, tungekaa hivi, tungeweza kusikilizana vizuri?
Tungekaa hivi kusikia, labda nikuangalie sana kwa makini unachokiongea. Ndo nitakusikia na
Bila kuniangalia sana hivyo ni changamoto.
yaani kuongea naweza nikakusikia lakini sikusikie kivile. Kwa hata ninapokaa pale majirani zangu kwa tulikuwa tunapataga changamoto. Saa zingine wanaweza kaniita sijawasikia. Kwa wanaweza kaona kama nadharau. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu nakaa ndani, wanaweza wakaita wanasema ah, ni sasa hivi anadharau. Yaani tunaita kumbe huko ndani, kumbe sijasikia. Kwa hiyo mimi sijawasikia wao, lakini wanajua kama ninadharau. Yaani basi sasa hivi nasikia tu kwani walivyosema kila mtu ashike mwenye matatizo ya masikio, na mimi nikakumbuka nimehangaika na hilo nikashika tu pale kwenye sikio, sikio moja tu kumeshika mtoto. Lakini baada ya kusikia nashangaa tu kama kitu cha joto, miguu ilikuwa inatetemeka. Ghafla naona mbona kama mwepesi mwepesi, nikasema ngoja na mimi niende pale madhabahuni. Nitakuwa nishafunguliwa sasa hivi.
Changamoto ya masikio imekuumiza maisha yako kwa kiasi gani?
Kikubwa kwa sababu nilisikia tu hata watu walikuwa wananidharau, yani hata akiniita hakuwa aniiti jina langu. Sababu hata akiniongelesha hapa siposikia ananiambia yani wewe binti kiziwi una shida sana. Hilo kauli ilikuwa inaniumiza sana. Kwa sababu sijapenda kuwa hivi.
Kwa na wewe Binti Kiziwi, hata dadangu hata nikiongea naye sasa hivi, anaye Binti Kiziwi uje. Yaani ndio hivyo kauli zake alikuwa ananitiaga. Na mimi nikaona kama siara na nishazoea hilo jina. Sija.
Lakini leo Yesu amekufungua.
Yesu amenifungua, hata nikienda nitapigia simu pia nitawaambia watu waamini, waamini. Na mamangu anatamani sana kupona, yaani ni kahangaika mpaka atoka hapa. Nikienda nitaenda kumpigia simu nitamwambia nimeenda kanisani. Alikuwa anasikiza sana, ukipata nauli nenda huko kanisani, mwenyewe asikizaga redio. Kwa hiyo nikimwambia na atafurahi kweli. Sababu kumwambia nimeenda na nimepona, atafurahia. Sababu hata nikienda nyumbani ananiambia ukipata nauli nenda. Yaani hapo kwa hapo unashindaje kwenda? Kwa ndo hapo.
Hongera sana kwa kufunguliwa.
Asante.